Kumekuwa na wimbi kubwa la akaunti za WhatsApp kuzuiliwa na kutotumia WhatsApp. Kwa lugha rahisi tunasema akaunti kupigwa ban. Hii ni kutokana na watu wengi kutotii na kuvunja sheria za WhatsApp. Kwa kuona hili, leo tumekuja na video ambayo tutaeleza jinsi ya kutatua tatizo hili la kuzuiliwa ama kupigwa ban. Hatua ya kwanza, utaingia kwenye kisambuzi chako cha Google au Chrome. Utaandika WhatsApp Help Center kisha uta search. Utaletewa website zao. Unaweza ukaona website umeambiwa contact us au umeandikiwa WhatsApp contact. Utaigusa website hiyo. Baada ya hapo utaletewa peji utayotakiwa ujaze namba yako ya simu iliyofungiwa, kisha utajaza email. Email hii ni muhimu kuijaza kwa sababu utatumiwa ujumbe kutoka WhatsApp team. Kisha utachagua operating system ya device gani unayoitumia. Kama ni Android basi utajaza, kama ni iPhone, kama unatumia web and desktop, kama unatumia iOS, au katika zote zilizoorodheshwa hakuna operating system unayotumia, basi unaweza ukagusa other. Lakini kama unatumia Android au iPhone utachagua. Na baada ya hapo ukishamaliza kujaza utakutana na option nyingine ya kuandika ujumbe na utaandika ujumbe huu: Dear WhatsApp Support Team, my WhatsApp number, kwenye mabano utaweka namba yako ya simu, is banned from using WhatsApp without any reason. Please unban my WhatsApp number, this account for my business. Kwa baada ya kujaza namba yako kwenye mabano hapo utaweka namba yako ya simu iliyozuiliwa, na baada ya hapo utaminya next step. Utaletewa maelezo, achana nayo, shuka chini na utabonyeza send. Utaletewa alama ya kuwa tayari umefanikiwa kutuma. Utasubiri majibu ya maombi yako ambayo yanaweza kuchukua ndani ya masaa 12 hadi 24. Watakuwa wamesha kujibu. Sio mpaka masaa hayo yaweze kutimia kwamba mpaka ifikie masaa 24. No, unaweza ukajibiwa hata papo hapo na akaunti yako ikafunguliwa. Na usivunje sheria za WhatsApp kwa sababu inaweza kukupelekea akaunti yako kuwa flagged na kifaa chako kutotumia tena WhatsApp. Usisahau kusubscribe kwa maujanja mengi ya teknoloji. Pia share na kwa wenzako waweze kujifunza kupitia hii. Toa maoni yako kwenye comment section kama umefanikiwa au kama haujafanikiwa. Kwa usaidizi zaidi tuma ujumbe kwenye namba hii 0766399617. Tutapokea ujumbe wako na tutalishughulikia.